Kiujumla shule yetu ina uhaba wa walimu. Kwa sasa tunaona shule yetu ina walimu wawili ambao waajiriwa na mimi niko hapa najitolea. Shule ina wanafunzi 400. Yaani hapa ugumu ulioko, madarasa ni mengi, walimu ni wachache. Kianzia la kwanza hadi la saba walimu wawili. Na kama hivi unavyoona hapa saa hizi yuko mwalimu mmoja ambaye ni mwajiriwa na mimi hapa ambaye nafundisha madarasa kuanzia la tatu hadi la saba. Ukiangalia kama kule la kwanza saa hizi wapo wanacheza, mwalimu hayupo. Mwalimu yuko darasa la saba anafundisha, kama mimi niko hapa, lile darasa pale linakosa mwalimu wa kufundisha. Watoto wapo tu wanafika wanacheza na kurudi nyumbani. Ombi letu ni kwamba tuongezewe walimu, na hivyo kwa sisi tunaojitolea na sisi watuangalie tuweze kupata ajira ili tuweze kusaidia kufundisha hapa.
Kwa majina naitwa Enos Batam Mapunda, nasoma kwenye shule ya msingi Ngingama. Tunaomba mtuongezee walimu, walimu wachache, tunakosa hadi jinsi ya kusoma.
Tuna walimu wachache kwa sababu tukifika shuleni tunacheza, anayetufundisha mwalimu wa kujitolea.
Tuna masikitiko makubwa juu ya walimu. Walimu wako wawili tu, mwalimu mkuu na mwalimu wa kawaida mmoja. Lakini wazazi huwa tunajitahidi kuwahudumia hawa watoto kila kitu kinachohitajika hapa shuleni ili waje wapate elimu. Sasa swali tunajiuliza wenyewe, hatujui wa kumuuliza. Je, walimu wawili wataweza kufundisha nini katika shule hii? Ombi langu kubwa kabisa serikalini, ikiwa serikali ya mwanzo ilijua kuwaajiri mpaka walimu waliokuwa wamemaliza darasa la 7 na kuwapeleka mashuleni wakafundishe, leo hii je, waliomaliza form 4 na wakapata mafunzo waje wafundishe katika shule hii, inashindikana vipi? Mpaka watu wanafunzi wanapata shida. Tunamtuma shuleni mwanafunzi sio aje asome, aje acheze. Tunachanga wazazi, tunajitahidi kwa hali na mali kununua vyakula kwa bei kubwa kabisa ili wanafunzi waje wapate chakula hapa shuleni na wasome, lakini hawasomi. Kazi ni kufukuzana. Wakati mwingine tunapokea majeruhi waliovunjika mikono, wanafunzi wanavunjika mikono kwa kukosa walimu. Hivi wewe madarasa 8 wakafundisha walimu wawili, hicho sio kitendawili? Mama Samia, kwa sababu una huruma sana, hata mimi nakiri na kuona una huruma, ili hapa jambo hujaliona. Viongozi wa ngazi za chini kuanzia wilayani na vijiji huenda hawajakuletea hii taarifa. Tunakupa sisi wananchi kwamba tuna kilio kikubwa, elimu haipo. Bora tu tuambiwe moja kwamba hawa wanafunzi tuwapeleke hata wakawa vibarua wa kuchunga ng'ombe.
Walimu katika baadhi ya shule mbalimbali. Kwa shule zile tumepanga, kuna mipango ambayo tumeipanga kwa ajili ya kusawazisha msawazo wa walimu ili tuweze kupata angalau walimu kwa kila shule waweze kuwa na idadi ambayo inaanzia kuanzia 5 na kuendelea, kwa sababu ya changamoto ya walimu ambao kwa idadi tulionayo kwa wilaya kwa ujumla. Lakini specifically umeniambia kuhusiana na shule ya msingi Ngingama. Shule ya msingi Ngingama ni kweli ina upungufu wa walimu kwa sasa. Ina walimu watatu na wanafunzi 437. Lakini au walimu imetokea upungufu umetokea ni kati ya siku miezi ya karibuni. Kuna mwalimu mmoja alikuwa wamehama. Lakini kwa sasa hivi tunatarajia mpunde serikali itakapoajiri walimu wengine, basi pale tuna mpango unaopeleka walimu. Lakini hata hivyo kuna kazi ya msawazo wa walimu ndani ya halmashauri. Kwa hiyo ipo katika mpango, nafikiri ndani ya miezi miwili mitatu kuna baadhi ya mwalimu tutapeleka pale ili angalau kupunguza changamoto ya walimu wa pale. Mimi wito wangu kwa wananchi ni kuendelea kuwa wavumilivu, kwa sababu mama yetu anafanya kazi nzito sana ya kuajiri walimu kila mwaka, na safari hii tunatarajia walimu wataajiriwa tena ambao watapangwa katika shule ile Ngingama, kwa sababu hata hivyo kuna baadhi ya taarifa mbalimbali zimeendelea kuitwa kwa ajili ya kufanya msawazo wa walimu. Kwa hiyo kwa kuwa ni shule shikizi nayo ni shule ya kwetu na ni wanafunzi wa kwetu, na kule wanafunzi wale wa darasa la kwanza na la pili na awali hawawezi kwenda kwenye shule mama. Kwa hiyo lazima mwalimu huyu mmoja abaki kule aweze kuendelea kutoa huduma. Kwa hiyo shule ya shikizi Muulasi ni shule ya kwetu na shule ya msingi Ngingama shule ya kwetu.